Hapa kuna kuwa dosari ya kwamba hili swala lingine la vijana. Kuna lingine lilikutokea kwamba mzee yupo upande wa vijana, mzee ni upande ni mzee bana, hawezi kuwa kwenye vijana. Wewe ulipolisikia hilo wewe unasemaje? Tupe utata. Wewe unajisikiaje kuwa wapi hasa?
Kitu cha kwanza mimi naweza nikashangaa kuhusu watu wanasema kuhusu wa vijana, kwa sababu mimi kabla sijafikia kwenye huu umri nilipitia kwa ujana. Sasa kama mimi nilipitia kwa ujana, kwa nini ni wakane wa vijana? Ni lazima niwe Bennett na vijana, kwa sababu najua hao vijana kesho kesho kutwa ndo watanisaidia. Ni nani mzee ambaye yuko na TV? Hiyo kamera humu ni nani? Si kijana. Leo nanyoja swali, wewe ni mzee? Wewe si kijana? Lazima mimi niitwe mzee kijana, le prophète Daudi Amani.
Na tunapokwenda kumalizia malizia, acha niende na hili la
Yeah. Unakatakata.
kukata ndio.
Yeah.
Tukienda kwenye hili lingine. Wewe kama wewe, watu wengi wanaangalia ndoa za watu wengine.
Yeah. Ndio.
Wakimwona mzee Prophet, le Prophet na mke wake.
Ndio.
Mzee aweza kukula bila mke wake.
Ndio.
Mzee aweza akatoka bila mke wake.
Ndio.
Mzee akaweza akafanya nini bila mke wake.
Ndio.
Nini ulikifanya hadi haya mambo yakawa na wengine wanakosea wapi? Na raha ya ndoa ni nini?
Okay, tukiangalia katika kitabu cha Biblia inatuambia kwamba ukipata mke umepata kitu che. Kwa hiyo katika huo ulimwengu wote hakuna kitu ambacho kinazidi mke. Unaweza kuwa na mali, gari italala nje, ha? Na mtu mwingine atakuja ataligonga hapo litabomoka. Utakuwa na maboti, unaweka kwa maji, wewe unalala ndani unasikia upepo umekuja, boti zimefanya nini? Nanga zimekatika, ha? Boti zimefanya nini? Zimesambu. Ukiwa na pesa unaweza kulala na pesa kitandani. Lakini mke ukitupa mkono uko na nani? Ukipata mke umepata kitu chema. Ni lazima, ha? Ukiona kimependeza ujue kimegharamika. Napenda mke wangu, namthamini. Na ndio maana unaniona kwenye mimi naenda na yame.
Kama penzi ya njiwa vile.
Sawa. Na kuna neno nyingine, mke wangu anajua namna ile ya kulea mwanaume. Anajua kulea mwanaume we.
Huduma zote za chakula.
Anajua baba, anajua. Kuna wanawake wengine wa kibembe hata kuvua mwanaume viato, socks hawajui. Ili kufika tu swangela ule. Mwanaume anafika kuliko karibu, anaweza kusema kwamba ela jaribu longe ya ule.
Sasa wengi wanakosea wapi?
Bo, sometimes mwanaume atakuwa yuko na shida, tusilaumu wanawake. Sometimes mwanaume atakuwa yuko na shida. Wewe unaona mwanaume anaenda anatembea, hakuacha anaemea. Ili kufika na kuja kuuliza chakula. Sasa yule mwanamke kile chakula akitoa wapi na wewe ndio mwemeaji? Lazima ugharamie. Mimi nagharamia familia yangu. Wewe mwenyewe umeona kisa ambacho tumetembea na wewe kwenye masoko. Umeona kisa pesa zinatoka. Ninazo.
Okay mzee bana, hapo kuna Lancaster tuna habari ya kwamba kuna harusi inayoandaliwa tokea ufike hapa Lancaster. Uliwahi kudokeza kwenye mtandao wa kijamii ni mara ya kwanza unavyo, na wengine wakasema mzee Daudi bana ameniambia neno fulani. Kupita pita mmoja akaniambia mzee Daudi leo bana au le prophet anaandaa kushindishana na bwana harusi, anashindishana na bwana harusi, anapenda awe zaidi ya bwana harusi siku hiyo. Na interview hii bwana harusi anaweza akasikia akaogopa, akasema mbona kama naanza kuandamwa na sio vita. Hii harusi unaionaje maandalizi yake? Na haya maneno tunasikia wewe unajiandaa kushindishana na bwana harusi, yakoje yakoje haya maneno mawili? Hii harusi kwa picha yako unaiona maandalizi yakoje, na kuhusiana na kushindishana na bwana harusi unasemaje? Maana hili neno linasema wewe ndio unahitaji kushindishana na bwana harusi. Tuambie
Okay. Ndugu mtangazaji wa BIENVETV, nimesikia kisu umezungumza. Kweli ukingoni tuko na maandalizi ya harusi na harusi iko karibiani hivi, nataka karibia. Na ninachotaka kuzungumza ni kusema ya kwamba kufanya masindanisho na bwana harusi kwa nini? Kwa kitu gani?
kwa mavazi. Na unahitaji ukimwona bwana harusi amechomoka, wewe hautavaa kabla bwana harusi. Unasubiri atoke, achomoke, Na wewe ndipo uone utajibu kiaje. Kwa hiyo wanasema mnapenda kushindishana kwa habari ya vazi.
Okay. Kuvaa kwangu ni kawaida. Na yule ambao anafunga harusi ni mtoto wangu. Yule ambao anaolewa ni mtoto wangu. Na ni lazima nifanye kitu kizuri, yeye apendeze kuliko mimi. Ni lazima nifanye kitu kizuri, yeye afanye nini? Apendeze kuliko mimi. Ni lazima nifanye kitu kizuri, yeye apende. Kwa sababu mimi kama nikupendeza, mimi napendeza kila siku napendeza.
Sasa maandalizi ya harusi unayaonaje?
Maandalizi ya harusi atakuwa vizuri, inabidi tufanye chini juu, ha? Mpaka wenye mambwembwe, ha? Wabaki kuguna tu. Wa, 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 wa.
Nasikia unapiga kile milele milele. Piga kidogo hapo. Ile yako ya pewe pewe.
Nita wataniwekea kidogo.
Kidogo tu. Kidogo twende.
Hapana, hatuko kwenye repeat, wataniwekea kidogo. Ile swali.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa BIENVETV, tuna swali moja ambalo tunapenda kumuuliza mzee. Mimi nina mbuzi na nina sombe na nina simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sheria ya mpaka ya daraja inasema vusha kimoja kimoja, na tunajua mbuzi anakula sombe, simba anakula mbuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikipenda kuvusha hivi vitu kimoja kimoja ili visilane, maana nikiwa navyo havitakulana, ila nikiviacha vina uwezo wa kulana.
Ndio. Ndio.
Nifanye nini?
Mbo, kwa kifupi naweza nikaongea kuna vitu vitatu. Umetaja mbuzi, umetaja simba, umetaja umetaja mbuzi, simba na ng'ombe na sombe.
Na sombe.
Hii vitu vitatu. Yaani unapenda vyote vivuke kwenye daraja kimoja kimoja.
Lakini kimoja kimoja kwa zamu yake.
Ile daraja ni lazima ipite kitu hiki kimoja kimoja.
Kimoja.
Okay. Kwa kifupi nitaanza kupeleka mbuzi. Nitapeleka mbuzi,
Watazamaji wanakuangalia.
nitapeleka mbuzi na acha sombe, ha? Na chui aiza na simba. Ikiwa kama ni simba nitaacha simba, napeleka mbuzi navusha, naenda acha huko.
Okay. Baadaye ndio.
Narudi bure. Katika harakati zangu za mimi kurudi bure, ngoja nimesema napeleka nini?
Sasa unapeleka mbuzi.
Napeleka mbuzi, nakuja huku, nakuja kuchukua mbuzi.
Unaacha simba na sombe huko. Ulipeleka mbuzi na
Nakuja huku, nakuja kuchukua sombe. Sombe naenda acha kule. Narudi na nini? Na mbuzi. Sawa? Basi nakuja acha mbuzi huku, nachukua chui naenda nayo. Tena narudi bure, nakuja kuchukua mbuzi, narudisha, mambo inaisha.
Okay, tunashukuru sana. Kirefu cha neno SMS maana yake nini?
Ah, ni taarifa ya habari. Ni ujumbe. Ni ujumbe.
Ni nini?
Ni ujumbe.
Ndugu mtazamaji wa BIENVETV, tulikuwa naye profesa hapa katika wilaya hii ya Lancaster jimboni Pennsylvania. Endelea kushare na kulike, subscribe channel uipendao BIENVETV online. Asante.
Okay.
Kuna lingine?
Asante sana, sina mengine mbali na waambia wa ndugu zangu watangazaji. Hapa tuko na mtoto wetu anaitwa BIENVETV. Ukitaka kitu kizuri, njoo kwa BIENVETV.
Ndio.
Mambo yatakuwa mazuri. Thank you.
Asante sana. Okay.